Bwana, kama nilivyosema toka awali kwamba tupo katika production za Ni Masoso ambaye ni mwanamuziki ambaye maskani yake ni mkoani Mbeya, lakini kwa sasa yuko katika jiji la Dar es Salaam kuja kufanya ngoma yake mpya ambayo ujio huu unaenda kusimamiwa na ndugu yetu Majagi. Lakini pembeni yangu niko na mdada hapa ambaye bwana anahusika sasa katika mchongo huu. Nataka tuweze kupiga naye story tena dakika 2 tu ili aweze kuwahi katika majukumu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Naitwa Getruda.
Okay. Lakini pia nataka uweze kuniambia kitu kimoja. Kazi yenu ambayo mnaifanya mara nyingi na changamoto nyingi. Labda unaweza ukaniambia ni changamoto gani ambazo wao mnakumbana nazo?
Changamoto tunazopitia katika sanaa au tuseme video vixen kama sisi, haswa madirekta bwana, unaweza ukaenda location ukafika
Kina Majagi.
Ukafika director mkimaliza video atakutaka labda kimapenzi, sawa,
Anaweza akakuapproach.
Ila ukimkataa ikitokea labda kazi hata kuita tena kwa sababu umemkataa.
Okay. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo mnakumbana nazo.
Yeah.
Lakini pia nataka pia uweze kuniambia Ni Masoso ni miongoni mwa wasanii ambao ndio wanachipukia, naweza nikasema hivyo. Kwa wewe labda haijakuwa vigumu kuweza kufanya naye kazi?
No, kwa sababu mimi naangalia maslahi yangu.
Kile ulicholipo umeweza kudeserve.
Yes.
Labda ni nyimbo gani nyingine ambayo umeshawahi kuhusika katika mchongo kama huu?
Nyimbo zipo nyingi.
Kama?
Nyingi tu.
Taja hata moja.
Wasanii wadogo au wakubwa?
Yaani yoyote tu ule, lakini kubwa tu awe na jina.
Awe na jina. Nimefanya video ya Rayvanny, nimefanya video ya nyingine ya nani? Nasahau.
Sawa bwana, lakini mpaka hapo ni kwamba naweza nikasema kwamba Director Majagi mtu ambaye kamleta kwa ajili ya kwenye jambo la mdogo wetu bwana hajakosea, kwa sababu kama ulivyomsikia mdada hapo kasema kwamba kwanza kafanya ngoma nyingi sana, kwa hawezi kuzikumbuka zote, lakini kwa haraka haraka kuna ngoma ambayo kaifanya yeye ni ngoma ya Rayvanny. Asante kwa muda wako.
Thank you.